Tulivyokuwa ndani wawili, mimi na mpenzi wangu, tulikuwa tunachukulia kawaida. Ni kweli tulirekodi, lakini tulikuwa tunachukulia kawaida kwa sababu mimi nilikuwa naamini, kwa sababu simu ni ya kwangu na muda wote niko nayo, hakuna kibaya chochote ambacho kinaweza kutokea. Lakini kilichokuja kutokea kama wiki mbili tatu zilizopita, kuna sehemu nilikuwa naenda, lakini nimedondosha simu. Nimedondosha simu katika mazingira ambayo siyafahamu, sifahamu ni wapi nimedondosha, lakini sawa, nilishasahau kwamba simu nimepoteza, nitafanya mpango wa simu nyingine yaisha. Lakini nakuja kukaa jana juzi usiku na napigiwa simu na watu, tunaanza kuambiwa kuhusu video za ajabu. Lakini mimi nikiangalia, kwa sababu kule kwenye simu kulikuwa na memory card, na hizo memory card ndio ilikuwa na hivyo vitu vyote, na ni vya muda sana, yani sio vya siku mbili hizi wala tatu, ni vya muda sana. Huyo mtu alihusika na kuokota simu, yani na uhakika kabisa huyo mtu alihusika na kuiba simu ndio ambaye anahusika na kusambaza video hizi. Na nitaomba radhi kwa sababu najua nimekosea, sawa, lakini mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine. Tulivyokuwa ndani wawili, mimi na mpenzi wangu, tulikuwa tunachukulia kawaida. Ni kweli tulirekodi, lakini tulikuwa tunachukulia kawaida kwa sababu mimi nilikuwa naamini, kwa sababu simu ni ya kwangu na muda wote niko nayo, hakuna kibaya chochote ambacho kinaweza kutokea. Lakini kilichokuja kutokea kama wiki mbili tatu zilizopita, kuna sehemu nilikuwa naenda, lakini nimedondosha simu. Nimedondosha simu katika mazingira ambayo siyafahamu, sifahamu ni wapi nimedondosha, lakini sawa, nilishasahau kwamba simu nimepoteza, nitafanya mpango wa simu nyingine yaisha. Lakini nakuja kukaa jana juzi usiku na napigiwa simu na watu, tunaanza kuambiwa kuhusu video za ajabu. Lakini mimi nikiangalia, kwa sababu kule kwenye simu kulikuwa na memory card, na hizo memory card ndio ilikuwa na hivyo vitu vyote, na ni vya muda sana, yani sio vya siku mbili hizi wala tatu, ni vya muda sana. Huyo mtu alihusika na kuokota simu, yani na uhakika kabisa huyo mtu alihusika na kuiba simu ndio ambaye anahusika na kusambaza video hizi. Na nitaomba radhi kwa sababu najua nimekosea, sawa, lakini mimi ni binadamu tu kama binadamu wengine.